Salamu. Leo ni Jumatatu, Aprili 12, 2021. Naitwa Zawadi Machibya, karibu tena katika Sauti ya Rhapsody. Hii inatokana na tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayoitwa Rhapsody of Realities na hutayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni mafundisho ya neno la Mungu ambayo yamewabariki wengi, yamewafungua wengi na wengi wamekuwa kiroho, kwani wamefanikiwa kuyaweka mafundisho haya kwenye vitendo kwenye imani yao ya kila siku. Na kutokana na mafundisho na mwongozo wa mafundisho haya, mpaka sasa kuna zaidi ya tafsiri ya lugha 3,000 duniani. Yameshasambazwa kwa mabilioni ya watu baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine bado zinaendelea. Ni mafundisho yanayojenga ufahamu zaidi wa siri za neno la Mungu. Pamoja na haya, jitahidi upate muda wa kusoma na kujifunza mwenyewe neno kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi leo tena, tayari kudhihirisha hekima yake na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema, andaa moyo wako kwa neno. Neno letu la msingi leo linatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 11. Nalo linasema, maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako. Busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi. Tafsiri ya Amplified Classic inasema, ujuzi na hekima ya kimungu itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza, na ujuzi na busara zitakulinda na ufahamu utakuhifadhi. Ikiwa utakuwa makini kwa kile kilichoandikwa katika maandiko kuhusu siku za mwisho, ukaoanisha na kinachotokea sasa hivi katika ulimwengu, bila shaka yoyote utatambua kuwa Bwana anajiweka tayari, analiandaa kanisa kwa ajili ya kuja kwake. Jukumu lako ni kuuandaa moyo wako kupitia neno. Ishi maisha yako kila siku kwa ajili yake. Hakuna kinachoweza kukuandaa wewe kwa ajili ya kuja kwa Bwana kama maandiko yanavyoweza kufanya. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 kinatuambia, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Tambua sehemu iliyowekewa uzito katika somo letu ambayo yanaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Hekima ya Mungu ndiyo inayokubeba kwa muda wote mpaka mwisho wa wokovu katika uwepo wa Bwana. Yesu alisisitiza umuhimu wa maandiko pale aliposema, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwa Mungu. Rejea kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 4. Yachunguze maandiko, yasome, jifunze na kujenga maisha yako juu ya kweli ya Mungu. Neno lake linakujengea utamaduni wa kutembea na ufahamu wa ufalme, ukiwa na lengo na shauku ya kumpendeza yeye siku zote katika mambo yote. Neno linakusafisha na kukuweka wewe katika hali ya utayari kukutana na Bwana. Maungamo. Kupitia neno na nguvu ya Roho Mtakatifu, ninatembea nikiwa nimestahilishwa kwa Bwana, nikimpendeza yeye katika mambo yote, na ninafurahia nikitarajia kurejea kwake karibuni. Maisha yangu na shauku yangu ni juu ya ufalme wake na kuongezeka zaidi kwa ufalme huu katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 hadi wa 16, na kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 20.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.